Kwanza kabisa, kwa niaba ya chama jimbo la Kibamba, tunapenda kulani uonevu mkubwa ambao serikali ya CCM ambayo imeendelea kuonyesha uonevu mkubwa katika jimbo la Kibamba, hasa kata ya Kibamba katika ule mtaa wa Kibamba. Ndugu zangu waandishi wa habari, ifahamike kwamba miezi mitatu iliyopita tulizungumza na vyombo vya habari kuhusiana na notisi ya ubomoaji wa nyumba za wananchi katika kata ya Kibamba, mtaa ule wa Kibamba. Na sisi kama chama tunatambua kwamba kesi ile ya wananchi ambao walitakiwa kubomolewa iko mahakamani na kesi imekuwa ikiendelea. Lakini siku ya juzi pamoja na jana tumeona TANROADS ikija kuwabomolea wananchi, ambapo tukijua kwamba kesi iko mahakamani na imebomoa nyumba 37, nyumba zilizobakia ni nyumba 20. Hawa ni wananchi ambao walifungua kesi mahakamani. Sasa sisi tunalaani kitendo hicho kwa sababu ni kitendo cha uonevu mkubwa sana, na tulitegemea kwamba baada ya kuona kwamba Magufuli ametangulia mbele za haki Mheshimiwa Rais, na kulikuwa na uonevu mkubwa sana, tukategemea rais wa sasa hivi angeanza kujifunza na kutafakari juu ya uonevu ambao ulipita kipindi cha Magufuli. Akibao tunaona kwamba serikali ya CCM ikiongozwa na Mama Samia bado imeendelea kuwa na uonevu mkubwa hasa kwa wananchi wa jimbo la Kibamba katika kuvunjiwa nyumba zao wakati wakijua fika kwamba kesi iko mahakamani. Sasa huu ni uonevu mkubwa, na sisi tunatambua wale wananchi walikuwepo toka miaka ya 70 katika maeneo yale, na tunatambua kwamba barabara ile ndiyo iliyowakuta wananchi, lakini kwa masikitiko makubwa sana tunaona serikali bado inaendelea na ubabe na uonevu mkubwa sana. Katika kaya 37 zilizobomolewa mpaka sasa hivi kuna wananchi zaidi ya kaya 15 ambao hawajui wanakula nini wala hawajui kwamba wataishi kwa namna gani. Kwa tunaiomba serikali ya Mama Samia, serikali ya CCM ambayo imetawala nchi hii zaidi ya miaka 50, kwa sasa ni takriban zaidi ya miaka 60, lakini tunaona bado uonevu unaendelea katika taifa hili. Sasa tunaomba, kwa sababu kesi iko mahakamani, tunaomba kabisa kwamba, na kwa sababu zuio siku ya jana imeshatoka, tunaomba serikali ilipe fidia kwa wale wananchi ambao wamebomolewa nyumba zao. Na labda turudi nyuma kidogo, ndugu zangu waandishi wa habari, tukumbuke kwamba mwaka jana mwezi wa 11 ndugu Issa Mtemvu ambaye ni mbunge wa CCM katika jimbo la Kibamba alipatikana kwa kula za wizi na kula za unyang'anyi akiwa bungeni mwezi Novemba 2021 aliuliza swali kwa naibu waziri wa ujenzi juu ya habari ya fidia kwa wananchi wa jimbo la Kibamba, kata ya Kibamba, ambao walipaswa kubomolewa. Na ndugu Issa Mtemvu aliuliza habari ya fidia, na ikumbuke kwamba naibu waziri wa ujenzi alikiri wazi kwamba bajeti imetengwa. Kwa hiyo tunafahamu wananchi wale ambao ni wahanga watambua kwamba kutokana na maswali ya ndugu Issa Mtemvu aliyoulizwa na majibu ambayo naibu waziri wa ujenzi alivyoweza kujibu, tunatambua kwamba fedha za fidia kwa wananchi wale wa Kibamba zilishatengwa tayari. Kwa tunaomba pamoja na uonevu mkubwa ambao umefanyika, tunaomba serikali ya Mama Samia iweze kulipa fidia wale wananchi waliobomolewa katika ile Kata ya Kibamba, mtaa wa Kibamba. Sambamba na hilo, lakini tunatambua kwamba wako wananchi wengi hii barabara ya Morogoro Road ambao walibomolewa kipindi cha Magufuli. Bado tunasisitiza sisi kama chama jimbo la Kibamba, bado tunaendelea kusisitiza kwamba wananchi wale pia nao wanatakiwa kulipwa fidia, kwa sababu tunaamini kwamba wakiwa kwenye makazi, kwenye nyumba zao, walilipa kodi za ardhi, kodi za majengo, na walikuwa pia vile vile wakimiliki zile nyumba kihalali. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Mama Samia iweze kuwalipa wananchi wa jimbo la Kibamba barabara ya Morogoro Road ambao walibomolewa. Pili, iweze kulipa fidia kwa wananchi wa kata ya Kibamba katika ule mtaa wa Kibamba katika ubomoaji ambao uliendelea siku ya juzi mpaka siku ya jana. La sivyo, kwa sababu kesi iko mahakamani, naamini kabisa kwamba ile kesi itaendelea na kuhakikisha kwamba wananchi wale wanalipwa fidia. Ndugu zangu waandishi wa habari, sambamba na hiyo kero kubwa ambayo imeonekana siku ya juzi pamoja na siku ya jana, lakini pia ninaomba nigusie changamoto kubwa iliyopo pia katika barabara zilizopo katika jimbo la Kibamba. Tunatambua kwamba ziko barabara ambazo ziko chini ya serikali kuu, lakini ziko barabara nyingine ambazo ziko chini ya TARURA. Na hapa naomba nielezee barabara iliyopo kata ya Msigani. Tunatambua kwamba kipindi cha mbunge aliyemaliza muda wake Mheshimiwa John John Mnyika aliacha bajeti ya matengenezo ya barabara kuanzia Temboni, kuanzia kwa Msuguri inaingia mpaka maeneo ya Temboni, inakwenda mpaka Malamba Mawili. Na tunashukuru kwamba serikali kutumia bajeti ile ambayo Mheshimiwa John John Mnyika aliacha, ile barabara iliweza kukamilika kwa kiwango cha lami. Lakini katika hiyo kata ya Msigani, katika mtaa wa Msingwa, kuna kipande cha barabara cha lami ambacho kimeanzia maeneo ya Bwaloni kimeishia mtaa wa Temboni. Sasa tunaiomba serikali ambayo tunaamini kwamba barabara ile iko chini ya TARURA imalizie kile kipande cha barabara kutoka pale kilipoishia Bwaloni kwenda hadi mtaa wa Msingwa, ambayo inakwenda kuunganisha mpaka barabara ile ya Kinyerezi, kwa sababu tunachoamini kwamba ile barabara kuanzia maeneo ya Bwaloni inapaswa kuwa katika kiwango cha lami mpaka maeneo ya Msingwa, mtaa wa Msingwa, na kuelekea hadi upande ule wa barabara ya Kinyerezi. Kwa tunaiomba TARURA, halmashauri ya Ubungo imalizie kile kipande, kwa sababu tunaamini kwamba kipindi cha Mheshimiwa Mnyika alipokuwa mbunge, tunaamini kwamba ile bajeti ilikuwepo ya kuanzia kwa Msuguri kwenda Malamba Mawili, lakini kuanzia kipande cha Bwaloni kwenda hadi mtaa wa Msingwa na kwenda kuunganisha barabara ile ya Kinyerezi. Lakini sambamba na hilo, tunaamini kwamba barabara zilizopo katika jimbo la Kibamba ambazo ziko chini ya TARURA, barabara zimekuwa ni mbovu sana, na tunategemea kwamba kama manispaa inaweza kukusanya kodi mbalimbali kwa wafanyabiashara kutokana na leseni za biashara, kutokana na city levy, kwa hiyo tunatamani kuona zile barabara zilizopo chini ya TARURA ziweze kutengenezwa kwa namna ya haraka sana. Na nitoe rai kwamba jimbo la Kibamba ambalo lina kata 6, mitaa 44, hali ya barabara ni mbovu. Serikali ya CCM ambayo ina wenye viti ni wa CCM, ina madiwani ni wa CCM, ina mbunge wa CCM, tunashangaa kwa nini hawataki kutatua changamoto na kero ambazo ziko katika jimbo la Kibamba.